Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninataka nisome katika kitabu cha Yeremia sura ya 33, nitaanza kusoma ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, Bwana asema hivi, katika mahali hapo ambapo mnasema kwamba ni ukiwa, hapana wanadamu wala mnyama, naam, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizo ukiwa, hazina wanadamu wala wenyeji wala wanyama, itasikikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti yao wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele, na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana. Tunaona maandiko yanaeleza kwa habari ya vile ambavyo Mungu anaenda kuwatendea Israel, halafu anawaambia mahali ambapo palikuwa pana ukiwa, mahali ambapo palikuwa hapana kinachotokea, hapana wanyama, hapana kinachomea, mahali ambapo hapana tumaini, Mungu anasema ya kwamba kutasikikana tena, kuna vitu vitatokea. Na moja ya vitu ambavyo Mungu anaviongelea kwa habari ya matokeo ama vitu vitakavyotokea ni pamoja na kusikilikana tena sauti ya furaha, sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi. Anaeleza kwa habari ya mazingira yale ambayo magumu sana, kuna kitu Mungu anaenda kukifanya. Halafu Mungu akishaenda kukifanya, kuna jambo ambalo Mungu analitarajia kwa watu wake. Namba moja, anatarajia sauti za wasemao mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema. Mahali ambapo pana ubaya, mahali ambapo pana dhiki, mahali ambapo pana shida, upo wema wa Bwana. Mungu wetu ni mwema. Anataka watu watakaoenda mbele zake kwa shukran, ambao watashika sadaka zao za shukran, ambapo anasema ni sadaka za sauti za waletao sadaka za shukrani nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo mimi sijajua ni kwa namna gani unaweza ukapitia changamoto, namna gani ukapitia shida, lakini kuna kitu Mungu anakitarajia kwa yule mtu ambaye ndani yake hakuna tumaini, kwa yule mtu ambaye ndani yake hakuna chochote kinachoendelea. Anatarajia kusikia kwao sauti mpya ya wanaosema asante. Leo ni siku ya Ijumaa, ni siku ambayo kwa kawaida huwa tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki nzima ambayo Mungu amekuwa pamoja nasi. Haijalishi imekuwaje, haijalishi imekuwaje, kwa sababu matarajio ya wanadamu ni mengi, lakini makusudio ya Mungu ama mpango wa Mungu yamkini sio matarajio ya wale wanadamu. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo Mungu anakuwa anafanya vitu ambavyo yamkini sisi hatujavitarajia, lakini kuna nyakati njia za Mungu huwa zinatupeleka kuona kama wiki imeenda vibaya ama imeenda vizuri, kutokana na kwamba hatujui yajayo, kwa sababu yeye Mungu peke yake ndio anayejua mwisho kabla ya mwanzo. Jambo ambalo hujalipata leo, Mungu anajua kwa nini hujalipata. Anayo sababu ya kukusubirisha kwa jambo la leo ili litokee kesho kwa ajili ya kusudi lake lipate kutimia. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Mungu, anaposema shukuruni kwa kila jambo, nini maana yake? Hata lile linaloonekana baya leo, kesho ni jema sana. Linaloonekana leo halina tumaini, kesho limebeba muujiza wako. Ukiona leo umesubirishwa kwa ajili ya matengenezo, ni kwa ajili ya utajiri mkubwa unaokuja mbele. Ukiona leo unarekebishwa tabia na kutengenezwa unyenyekevu, ni kwa ajili ya mafanikio makubwa yanayokuja mbele. Kwa sababu Mungu anaelewa ya kwamba yapo mambo yanayopigana na baraka. Kuna mambo yanapigana na baraka. Na moja ya kitu kinachopigana na baraka ni utajiri. Yaani baraka za Mungu zinapokuja, utajiri unapokuja, kuna kitu kinapigana na utajiri, kinapigana na baraka za Mungu. Ni tabia ya kuzaliwa nayo, ni tabia iliyojificha kutokana na kutokubarikiwa. Yaani kabla hujabarikiwa huwa kuna tabia zinajificha.
Huwa kuna mitazamo ya ubaya inajificha. Mtu anapobarikiwa ndio mnaanza kuzijua tabia zake. Sasa kiburi utakiona, kiburi cha uzima. Ndipo hapo nakuta anapita anapiga teke hiki, anapiga teke hiki. Ukimuuliza mbona unanipigia teke vitu vyangu, anakuambia kwani shilingi ngapi? Ujue huyo amebarikiwa, lakini kuna uharibifu ndani, kuna vitu havikutengenezwa ndani. Anaona ya kwamba fedha ni kila kitu, anaona ya kwamba mafanikio basi ndio kila kitu. Anapita bila kusalimia, anajua ya kwamba hata nisiposalimia kwani nini nitashindwa kukosa, fedha ninayo. Huyo mtu ujue tayari hakuandaliwa. Huyo mtu hakuandaliwa kabla, hakuandaliwa kabla. Na unakuta vitu vingine ambavyo huwa vinaleta shida sana na vinapigana na baraka ni umaarufu. Mtu anapokuwa na umaarufu, kuna namna baraka zikija halafu zinamkuta mtu maarufu, huwa zinaanza kupigana, zinapigana. Na unakuta mtu kama hakuandaliwa vizuri, baraka zinapokuja alafu zinamfanya anakuwa maarufu, anajikuta ametoka kabisa kwenye reli ya kumtumikia Mungu ama kwenye reli ya kuwa na unyenyekevu mbele za Bwana. Lakini kitu kingine ambacho kinapigana na baraka za Bwana, kinaanza kupiga baraka za Bwana tena ni cheo. Mtu akipata cheo unakuta anaanza ku misbehave, kwa sababu anaanza kukosa adabu, kwa sababu cheo kama baraka ikija inaweza ikaanza tena kupambana na ile baraka. Yani unajikuta katikati ya baraka kuna uharibifu. Ndipo hapo ambapo mtu amebarikiwa kwa cheo wakati hakuandaliwa, unakuta tena hicho cheo kinakuwa tena si kwa unyenyekevu, kwa sababu hakuandaliwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Mungu ukimwangalia kwa haraka haraka unaweza usimuelewe, na ni ngumu sana kumuelewa Mungu kwa haraka haraka mpaka upate neema, upate neema sana. Na ndio maana hata Ayubu akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujilia. Kumbe kinachotanguliwaga sio wema wa Bwana kudhihirika kwetu. Mungu huwa anataka kwanza tumjue yeye, tumjue yeye. Na ndio maana hata alivyowapitisha wana wa Israeli katika jangwa kwa miaka 40, mwishoni kule anakuja kueleza kwenye Kumbukumbu ile la Torati sura ya 8, anakuja kuambia niliwapitisha katika jangwa lote kuwatweza ili msije mkajiinua, ili mkumbuke ya kwamba mimi nitakapoenda kuwabariki msipigane na baraka zangu mkasema ni kwa nguvu zenu ama ni kwa akili zenu mmepata hizi baraka, bali mumkumbuke Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya utumwa akawapitisha jangwani, mahali ambapo aliwalisha mana ambazo baba zenu hawakuzila, akawakwepesha na kuwalinda na majoka na wanyama wakali, halafu akawafanya miguu yenu hata isichakae, akawaleta katika nchi ya ahadi yenye maziwa na asali kwa uaminifu mkuu. Hapo ndipo mkakumbuke ya kwamba si nguvu zenu wala akili zenu zilizowapa utajiri, bali mkumbuke Bwana Mungu wenu, maana yeye ndo awapaye nguvu ya kupata utajiri. Unakuta Mungu anakupitisha, lakini kumbuka kusema asante kwenye mapito, kwa sababu unaandaliwa kuwa mtu mkubwa hapo baadaye. Kumbuka kusema asante kwenye unayoyapitia, kwa sababu unatengenezwa kuwa kitu cha kuheshimika hapo baadaye. Kwa kila siku unaposema asante, unasukuma gurudumu lako la kuzinyaka baraka zako kubwa ambazo zinakuja mbele yako. Kuna nyakati Mungu alikuwa akinitengeneza na nilikuwa sijui natengenezwa kwa ajili gani, kwa sababu Mungu alinipa neema nikawa na umaarufu, halafu kipindi umaarufu upo na fedha ipo ya kutosha, halafu kipindi hicho na huduma ipo na mafuta yapo na uchungaji upo na karama zipo na vipawa vipo. Sasa hivi vipawa, karama na huduma zimekaa zimejificha kidogo, umaarufu na fedha vimenyanyuka. Halafu natakiwa ukutane na watu wa chini uwahudumie kwa upendo mkubwa, ukutane na wasio na fedha uwahudumie kwa upendo mkubwa, ukutane na watu ambao hawana ramani uwatengenezee ramani kama Bwana anavyoiweka kwako. Sio kitu rahisi sana, sio kitu rahisi sana. Mpaka uwe maarufu ndio utajua ugumu wake. Ujue ugumu wa kuwa maarufu, lakini wakati huo huo una huduma ni ngumu sana, lazima upitie matengenezo. Sasa katika matengenezo ya kujinyenyekeza, ili ujue ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Nyakati hizo zinakuwaga ni ngumu sana, ambazo Fedha inakaa pembeni, umaarufu unakaa pembeni, kama ni uongozi na cheo vinakaa pembeni. Mungu anataka kutumie. Sio kitu rahisi. Ni lazima upitie matengenezo. Wakati wa matengenezo usiache kumwambia Bwana asante, Bwana asante. Usiangalie matengenezo, angalia njia kubwa Mungu anayetengeneza kwa ajili ya baadaye. Umwambie Bwana asante. Usiache kutoa sadaka kwenye mapito unayoyapitia. Bwana anakuwazia yaliyo mema, kukufikisha wewe kwenye yale makusudi ambayo Mungu ameyakusudia. Usiache kumwambia Bwana asante. Usiache kushika sadaka zako na kumwambia Mungu ni sadaka ya asante, hata kama umelala na njaa, kwa sababu kuna namna Mungu anakutengeneza. Kuna namna Mungu anakutengeneza. Mimi nakumbuka zamani nilikuwa nawaambia watu, nasema we mwanaume unakosaje 10,000? Yaani we mwanaume unatembea bila 10,000. We sio mwanaume basi. Sio mwanaume wewe. Hicho ni kiburi, ni kiburi hicho. Nilishawahi ongea hayo maneno. Bwana alivyonipitisha kwenye matengenezo. Nilikaa kwenye kiti mwaka mzima, sikulala mwaka mzima nimekaa, ninamuomba Mungu tu. Hapo ndipo nilipojua ya kwamba kumbe mtu anaweza akawa hana hata 100 na akawa mwanaume hana 100. Hapo ndipo Mungu aliponitengeneza kiasi kwamba baada ya yale matengenezo nikawa najua mtu akiniambia sina chakula ni haraka sana nampelekea chakula. Akiniambia nina shida, ninaelewa maana ya shida, kwa sababu kuna mapito usipoyapita na kuyatengenezwa unaweza ukaona kama vile wenye wanaosema hawana fedha, unaona kama ni hawana juhudi. Wewe fanya kazi wewe. Sikiliza, kuna mahali unafanya kazi na unakosa hela. Mtu hataishi kwa mkate tu. Kuna neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana mpaka utengenezwe. Kwa nyakati za matengenezo ni nyakati za kusema asante. Nataka mtu mmoja ambaye anapitia magumu leo ashike sadaka yake aseme asante. Nataka mtu mmoja ambaye ameyaona makuu ya Mungu ashike sadaka aseme asante. Nataka mtu ambaye hakuwahi kuyaona na mpaka sasa anavyoongea hajaona makubwa ya Mungu aliyotenda, nataka ashike sadaka tuseme asante. Kwa maana gani? Kuna mlango unafunguka unaposema asante. Kuna malango yanaachiwa wazi unaposema asante. Usikae kimya, sema asante. Usikae kimya, shika sadaka ya shukrani, alafu tamuona Bwana. Nataka tumshukuru Mungu. Baba, asante kwa ajili ya neema kubwa ambayo Mungu umeiachilia kwetu hata kuyasikia haya. Mungu, asante kwa ratiba nzuri ya kushukuru wewe. Ni neema ya ajabu sana. Tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa yale mambo makubwa na ajabu uliyoyatenda kwetu. Tunasema asante kwa wema na uaminifu wako. Wiki nzima hii tumekuona Bwana, umetupigania sana. Kuna ambayo tumeyaona kwa macho yetu, kuna ambayo hatujaona. Umetulinda na ajali ambazo hatukuziona kwa macho yetu kwa sababu hazikutokea. Umetulinda kwa fedheha ambayo hatujaiona kwa macho yetu kwa sababu hiyo fedheha haikutokea. Umepangua uharibifu wa nguvu za giza juu huko huko juu. E Bwana, tunakushukuru. Tulipolala adui waliinuka, ukawalinda, ukatulinda, ukawaondoa kwa njia saba, ijapokuwa alikuja kwa njia moja. Tuna sababu ya kusema asante. Asante kwa tulioyaona umeyatenda. Asante kwa ambayo hatujayaona umeyatenda. Asante kwa tulioyaona yametokea. Asante hata kwa yale ambayo hayajatokea bado. Ndio maana ukasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ni mapenzi yako we Mungu kwetu. Nasi leo tumekuja kwa unyenyekevu mbele ya uso wako, katika kiti chako cha rehema, kiti cha enzi, tunasema Mungu asante. Asante kwa uaminifu wako Jehova. Asante kwa nguvu zako Bwana. Ninakushukuru Mungu liye hai kwa ajili ya watu wote wa Anza Siku na Bwana. Nakushukuru kwa ajili ya partners ambao wanasupport huduma hii e Bwana. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa ajili ya wale wanaosupport kifedha na wale wanaoiombea hii huduma. Asante hata kwa ajili ya wale wanaoniombea. Mungu liye hai, ninakushukuru kwa ajili ya watu wote. Ninalibariki na kuliinua jina lako Yesu. Ninaomba siku ya leo tunapokunyanyulia sifa katika vinywa vya midomo yetu, tunapokuinulia sifa katika vilindi vya mioyo yetu, tunapokushukuru kwa sadaka zilizozishika mikononi mwetu, zipokee sadaka hizo Bwana, uzitakabali. Unapoziangalia hizo sadaka, ziachilie harufu njema ya manukato, sawa sawa na ulivyosema ya kwamba harufu, sadaka iliyo njema, harufu njema, manukato katika kiti chako cha enzi. Baba, ninaomba ukaipokee sadaka ya watoto wako walioishika kwa ajili ya kukushukuru. Mungu aliye hai, wanapoiachilia sadaka, fungua milango hata ile ambayo ilifungwa.
Waonyeshe wema wako Bwana. Sadaka hiyo ikaibue wema wako Mungu. Sadaka hiyo ikaibue wema wako Jehova. Sadaka hiyo ikaamshe wema wako Mungu wangu, katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu vyote vya kwako. Pokea katika jina la Yesu. Mungu wetu, pokea. Pokea sifa hizo. Pokea Mungu uliye hai. Uliyeyatenda ni makubwa mno, nasi tunalibariki jina lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Shika sadaka yako nzuri sana. Umwambie Bwana, hii sadaka yangu ni ya shukrani. Baba, ninaomba sadaka hii iamshe wema wako kwangu. Alafu utamuona Bwana. Utaiachilia sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatuma kwenye namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.